Ukumbusho baada ya habari. Hasadi ni jambo baya likimvaa mtu, na anaweza ugonjwa wake huo wa kujitakia ukamzalishia maradhi ndani ya akili na kiwiliwili asivyotarajia. Sisi wanadamu ndivyo baadhi yetu tunavyoishi humo. Wapo tunaoweweseka na utajiri wa fulani ningeupata mimi, wengine elimu ya fulani ingenistahikia mimi, wengine hata sura ya fulani nzuri ningepewa mimi. Bali wapo pia wenye kuona masikilizano kati ya fulani nisiyempenda, basi anapendeza kwa wengi, wingi wa mapenzi huo angenyimwa yeye nikapewa mimi. Hasadi ni mbaya, na mwenye hasadi hatazamii jema kwa mwenziwe, ila hufurahi mwenzake akiharibikiwa, adharauliwe, asusiwe, na kama maradhi yake ndiyo hayo, basi haridhiki hadi ahakikishe anafukiwa kaburini. Tena isitoshe, si hasha, akatamani nafsini mwake aadhibiwe hata kama alikuwa mtu mwema, bali yeye hampendi tu. Hawa wapo watu wa aina hii, huchukia kila zuri na asiyempenda. Daima huwa anawaza lini atapata furaha asimuone adui yake. Mtu wa aina hii hata katika sehemu yake anakofanya kazi huwa hana raha, na anaweza kuharibu kazi ya watu pale anapoona hasimu wake aliyempanga bila mhusika kuwa na wazo hilo dhidi ya hasidi. Lakini maumivu ndiyo hayo. Hasadi hii hufanywa na wanaume na wanawake dhidi ya wenzi wao. Lakini la ajabu, wengine hata ndugu zao watoka nitoke huwarambazia uadui huo. Lakini tunakumbushana hasa kipindi hiki, wengi wetu tunatarajia kuwasindikiza wanaokwenda hija hivi karibuni. Basi kama una hasadi naye, kunjua walako ya moyo, mwache mwenzio aende katika safari yake hiyo aliyoitwa kwa kinywa cha Ibrahimu alayhi salam kutekeleza amri ya Mola wake, kwenda kuitufu nyumba tukufu. Basi hata hili pia hupende lipate. Basi na yeyote aendaye hija na alikuwa na maradhi haya kwa mwenziwe, avue kidoto hiki kibaya moyoni mwake ili akajisafishe mbele ya Mola wake. Msamehe anayekufanyia hasad kwa mali yako, watoto wako na ufanisi wako, lakini usisahau kumuombea dua Allah amsamehe naye na amuhidi. Allah katika aya ya 58 ya Sura An-Nisa anauliza, au wanawahusudu watu kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake? Na kwenye aya ya 32 ya Sura Zukhruf akauliza, kwani wao ndio wanaogawa rehma za Mola wako mlezi? Sisi tumewagawanyia baina yao maisha yao katika uhai wa duniani, na tunawanyanyua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja nyingi, kwa hivyo baadhi yao wanawafanya wenginewe wawatumikie. Na kwenye Suratul Falaq aya ya kwanza hadi ya 5, Mwenyezi Mungu mtukufu akamwambia mtume wake, sema, najikinga kwa Mola mlezi wa mpambazuko na shari ya alivyoviumba, na shari ya giza la usiku liingiapo, na shari ya wanaopulizia mafundoni, na shari ya hasidi anapohusudu. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha pia tusibughudhiane wala tusifanyiane uhasidi, na tuwe ndugu tulio viumbe wa Allah. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kuwa havishikani au havikai pamoja vitu viwili ndani ya moyo wa muumini, yaani huku ni muumini na huku ana hasad. Basi wale tulio na hasad tujitahidi kuhama huko siku zuri, na tumuombe Allah atuondolee maradhi haya. Kwa nini uumwe na jambo ambalo hata mwenzio akilipata halikupunguzi chochote kwako? Iwe kapata cheo nawe hupendi, Allah si ndo kampa? Iwe duka na biashara zake hajakuibia wala kuwaibia wengine, wewe na mimi kinatuuma nini? Iwe msomi, wewe na mimi kwa nini tumwendee mafichoni aharibikiwe? Kama si form 4 basi asifiki chuo kikuu. Wewe na mimi tutavuna nini? Awe na nyumba nzuri na gari, basi sikachuma mwenyewe, wewe na mimi kinatuuma nini? Basi ndugu yangu, Allah hugawa, huwapandisha vyeo awatakao na kuwashusha awatakao. Usikasirike wala usilalamike. Muombee Mola atumikie cheo chake kwa hikma na uaminifu, na kama ni mali basi muombee Allah amwafikishe iwe ya halali, maana hajui pengine vipi kaipata. Pengine alianza kuuza pipi huyu, huyu sasa anazo mali, hajui ahesabu saa ngapi. Hebu sasa mimi na wewe tujifunze husuda hizi. Kwa nini Ali anasali mimi sisali? Kwa nini Juma anafunga mimi sifungi? Kwa nini Makame anahangaika kutafuta riziki mimi nazurura? Kwa nini Fatma anamhimiza mwanawe kuwa msafi, anapenda kusoma, mimi napuuza wangu? Kwa nini Halima ni mcheshi kwa watu, mimi kila wakati nimefinya uso kama matuta ya muhogo bila sababu? Basi husda kwa kutamani mema nawe uwe nayo, na kinyume chake yasiwatoke wenzio, ili kiwe kioo cha jitihada yako. Ama ole wao wale wanaoumia kila wakimuona wasiyempenda Allah anamnyanyua daraja. Ukimsema vibaya, Allah anawatia mapenzi watu wampende zaidi. Ukitaka haribikiwe, Allah anambarikia zaidi. Basi mwisho wa ushindani wa aina hii ni kuwa dhalili, mgonjwa na utakonda, sio maumbile.
Unalika kwa chuki na choyo. Na kama ni unene, basi si wasiha au maradhi au ukoo, ni safura ya kuchukia tu. Allah tuepushe na hayo. Basi kama yupo karibu yako mtu ambaye ana hasad na unamjua, mwambie kidogo kidogo, sivyo hivyo, usifanye tena. Tumia hikma, kwani atakuhusudu na wewe kwa kofi au kwa kujua hata huko kumkataza. Kwa nini asikukataze yeye, unamkataza wewe? Maana atakuona na wewe umepata kujua kukataza. Huo ni ukumbusho baada ya habari. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukumbusho.